Fedha ambazo zinapatikana mtandaoni, ni fedha ambazo huwezi ukazishika mkononi, ni fedha ambazo zipo kimtandao, ni fedha mtandao, ni sarafu za kidigitali. Unavyosikia sarafu za kidigitali ndio hizi cryptocurrency. Kwa hiyo ni pesa kama pesa yenye thamani kama pesa hizi zingine ambazo tunazishika mkononi, 10,000, 100,000, 1,000, 500, 100. Thamani yake ni kama hii ya hizi pesa ambazo tunazishika mkononi. Tofauti ni kwamba tu hizi cryptocurrency zimekuwa ni fedha za mtandaoni, lakini sio fedha ambazo unaweza ukazishika mkononi kama tulivyozoea kwenye hizi zingine. Na hapo hapo naweza sema kwamba ndio mfumo mpya wa kifedha ambao ndio mapinduzi hayo yanayosababisha hizi fedha za kawaida ambazo tumezizoea kuhamia huko mtandaoni, kutoka katika mfumo huu ambao tumeuzoea zinahamia huko mtandaoni. Tena ni nyingi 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 kupita maelezo, ni nyingi sana kupita maelezo. Ndio maana cryptocurrency kuna kitu kinaitwa blockchain technology. Kama mshawahi kusikia blockchain technology, na wengine si ajabu wanajua blockchain technology. Tafsiri yake ya haraka tu ni kwamba blockchain technology ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Nafikiri mpaka rais mshawahi kusikia huko anaongelea masuala ya blockchain technology. Blockchain technology ni mapinduzi ya nne ya viwanda. Yaani unaposikia mapinduzi, unaposikia kwamba sasa tuko katika mapinduzi ya nne ya viwanda, maana yake ndio hii blockchain technology. Na hii blockchain technology, tumizi la kwanza ambalo liliweka katika hii blockchain technology ni cryptocurrency. Yaani tumizi la kwanza baada ya huu mfumo kukamilika, baada ya huu mfumo kuingia sasa duniani, kufanya kazi duniani, tumizi la